Assalamu alaikum and hello wapendwa, karibuni tena katika page yangu Aisha's Fast Food. Leo natengeneza mango panna cotta kutoka Italy. Nitachukua kibakuli, nitaweka gelatin nusu kijiko, kisha nitaweka maji kwa kutumia hicho hicho kijiko, vijiko 4, ila kama huna hivyo vijiko vya measuring unaweza kutumia kijiko tu cha kawaida kidogo kimoja, alafu utaweka vijiko viwili vikubwa vya maji, alafu utakoroga gelatin yako ichanganyike vizuri na maji, utaweka pembeni. Utachukua maziwa heavy ama whipped cream, utaweka katika kibakuli, utaipiga kidogo ili ilainike. Alafu jikoni utaweka sufuria, utapima maziwa mililita 125 kwa measuring cups. Utachukua whipped cream yako utaweka ndani ya maziwa. Baada ya hapo utachukua sukari kijiko kimoja cha chai utaweka na gelatin ambayo tayari umesha iweka maji pale awali. Utachanganya kidogo. Hapo hayatakiwi maziwa kuchemka, ni kiasi tu yapate moto, yawe tu ya uvuguvugu ili kuyeyusha vile vitu ambavyo umeweka. Baada ya hapo utachukua vanila, utaweka kiasi chako. Mimi nimekadiria kwa kuweka kijiko kidogo cha chai. Kishamaliza hapo niweka maziwa yangu pembeni ili apate kupoa. Nitachukua kitambara ama kama una taula jikoni utaweka katika kibakuli ama bakuli la kubekia keki. Utaweka kama hivyo, utakunja kitaulo chako, kisha utachukua glasi zako ndogo ndogo utazilaza. Hapo unakuwa makini uzilaze vizuri ili utakapokuja kuweka mchanganyiko wako ule wa maziwa na gelatin usimwagikie kwenye kitambara. Muda huo inakuwa tayari maziwa yameshapoa, una mimina. Mimi yangu ilikuwa haijakaa sawa, kwa hiyo nitaweka sawa glasi kwanza, alafu nitaendelea kumimina kiasi. Nitaendelea katika glasi ya pili, nayo pia ilikuwa haijakaa sawa kidogo, nitairekebisha hapo. Utamimina mchanganyiko wako. Unaweza pia glasi kuisimamisha, ni mwenyewe jinsi ambavyo unataka iwe katika muonekano upi. Mimi nimependa kulaza glasi. Kishamaliza hapo naenda kuweka katika friji ipate kuganda. Hapo sasa hatua inayofuatia utachukua bakuli, utaliweka maji, utachukua embe lililoiva sio bichi, utalikosha, kisha utamwaga bakuli maji. Utachukua kisu, utakata ubale mmoja kama hivyo, utaweka pembeni. Utageuza embe lako, utakata tena, utaweka pembeni. Kama unaweza kama utataka utamenya maganda kisha ulikate kate embe lako. Mimi sitaki kumenya maganda leo, nataka nibadilishe mfumo, kwa hiyo nimelikatakata tu hivyo hivyo. Nitakata tu nyama za ndani kwa urefu kisha kwa upana. Alafu nitachukua bakuli langu na kijiko, nitaanza kutoa embe, nyama za ndani za embe. Nitatoa zote mpaka ziishe, na lile embe ambalo liko imebakia kokwa unaweza kukata pembeni pembeni na lenyewe pia ukaweka humo humo kama hivyo ambavyo mnaona. Embe langu kidogo lilikuwa ni gumu kidogo, halikuwa laini moja kwa moja, kwa hiyo limenisumbua kidogo katika kutoa nyama zake za ndani, lakini Sio mbaya kwa sababu hiki kitu kinahitaji embe, kwa hiyo sikuwa na jinsi, imenibidi tu nifanye hivyo hivyo tu, japokuwa embe halikuiva. Ilinisumbua hapo kama mnavyoona hapo, nilikuwa namenyana nalo hapo embe. Haya, kishamaliza hapo, kwa utaweka katika blender una maji kiduchu, utasaga ipate kulainika. Ikisha kulainika, utazima blender yako, utachukua jagi ama kontena lolote lile ama kibakuli, utaweka na kichujio, kisha utachuja embe lako kama hivyo video inavyoonyesha hapo. Ukishamaliza kuchuja embe lako, usiongezee maji tena. Yale yale ambayo umewekea mwanzo katika kusagia ndo hayo hayo ambayo utaendelea nayo mpaka utakapopata rojo lako zito. Haitakiwi rojo kuwa jepesi. Mimi nishamaliza kuchuja. Baada ya kumaliza kuchuja, nitaweka pembeni kwanza mchanganyiko wangu. Nauona hapo mchanganyiko uko vizuri, kisha nitachukua sukari ya unga, mimi nimesaga. Kama una icing sugar sio mbaya, unaweka vijiko 2 vya chakula vikubwa, kisha utaichanganya iwe smooth, isiwe na mabujebuje. Sasa hapo utachukua tena kibakuli, utaweka gelatin 1.5 tablespoon, alafu utaongezea na maji. Maji mimi nimetumia vijiko 2 vyenyewe pia vya chakula. Utachanganya na yenyewe ichanganyike kama vile ulivyofanya awali. Baada ya kumaliza kuchanganya gelatini yako na maji, utaweka pembeni kwanza, kisha utachukua lile jagi ambalo lina rojo la embe, utamimina gelatini yako yote, usibakize. Utachanganya pia ichanganyike lile rojo la embe na gelatin. Baada ya kuchanganya vizuri, nitaenda kutoa glasi zangu zile ambazo nimezigandisha katika friji. Maziwa tayari kama mnavyoona hapo yameganda, yanapendeza kwa kuyaangalia tu. Nitazitoa, nitaziweka pembeni na container nitaliweka pembeni kwa ajili ya kutumia kwa baadaye. Nitasogeza glasi zangu. Nitachukua rojo langu lile la embe, nitaweka katika glasi ya kwanza. Itakayobakia nitaweka katika glasi ya pili. Baada ya kumaliza kuweka hivyo, nitachukua minti, majani ya minti, nitaweka juu kama garnish. Kisha nitaenda kuweka katika friji. Baada ya kumaliza hapo, nilivyoweka katika friji, ilivyoganda kidogo imekuwa kama ngumu ngumu. Nimechukua zabibu nimeweka. Mpaka hapo tayari nimeshamaliza kutengeneza mango panna cotta dessert kutoka Italy. I hope mmenielewa. Msiache kusubscribe na kukomenti ili kupata mwamko zaidi wa kuleta masomo mengineyo. Nawategemea nyie munikuzie akaunti yangu kwa kusubscribe, kulike na